Juzi nimeenda Scotland. Mliniona by the way? Yeah, I was in Scotland. Nikaambiwa wewe ulikuwa Scotland. Kwanza nimekutana na wamama huko Nairobi, naambia wewe Jessy, hebu kuja. Wajeri. Ndio haka kare kamutu ketu. Kamutu kenu kakufanya nini? Ati ulienda Scotland ama Scotland? Ulienda kuvaa skirt. Nilivaa inaitwa kilt. Ukivaa hiyo kilt ya Scotland, ufai kuvaa kitu ndani. Haufai, unafaa tu kutembea. Lakini sasa Mumero atatembea namna gani? Umevaa skati, wewe ni Mumero. Na unajua Wamero vile wanakuanga bwana. Sasa mimi niliamua kufunga vitu zangu kila kitu kila mahali kwa sababu skati na mahali na ficha hazitoshani. Sasa kuna moja ilikuwa refu kuliko ingine. Sasa hata huko wazungu walikuwa wanashangaa. Mimi natembea tu, hey, how you doing white people? Wanasema what is that thing down there? Tusichana tu mzungu na huku nyuma hatuna kitu, tunakaa ni kama tumesukumwa hivi. Tukiniona tunatembea, you got three legs boy. Huku tumzungu zero, hakuna kitu. For the first time nikakumbuka wasichana wa Kikuyu nikasema gaya kumio. Nilikuwa nadhani watu wa Mount Kenya, watu wa Central, Kikuyu yote huku nyuma hawana, lakini muko nayo. Kuna watu hawana. Kulihamwa kwa wazungu, kulihamwa. Alikuwa anakaa chini, unasikia ni kama anapiga kiti ngoto. Kamzungu kanasimama, kameumia hapa. Skati iko na tushimo tuwili na anaenda nikaa anatingizwa. Alafu niambie msichana kama huyu ametoka hapa, huyo wa taarabu. Amevaa buibui lakini taarabu imesukuma buibui na kwambia. Huyu atafanya Waislamu washindwe kufunga Ramadhani. Kina Abdalla waseme atafunga Ramadhani ama ni Maradhani. Huyu akienda huko Scotland, watamshika wampeleke theater. Wamwambie you have a tumor. But nyinyi mmebarikiwa. Kwanza Wananyuki nyinyi, si nimewaona nikikuja hapa nilikuwa nakuja nikiwachungulia kwa gari. Tumrembo tu Wananyuki. Hiyo nyuki mmebeba ni aje leo? Simuisambaze kwa wase wa Churchill Show. Na unajua nyuki inatoanga asali wapi? Haitoangi na mdomo, si ndio? So nyinyi mkituona tumeketi mahali huko town, nyinyi warembo Wananyuki mnakuja mnatuachia asali. So kama tumeketi unakuja unaacha asali. Unakuja hapa tena Jessy asali. Enda unapatana Churchill. Oh no, wacha tuanze na hao comedians. Unakutana na nani? Na nani? Sleepy. Sleepy ni kadogo. Unaka achia asali. Alafu Karis ni kanono, unaka achia achia. Unakutana na Churchill, juu utamuona sana, unamwachia. Jini mdosi. Ukikuja kwa Jessy, hata hautainama, utaenda kuacha ufanye, utaacha gai wewe. Alafu acha kutana na Professor Hamo, yeah? Utaenda kumwachia afanye kama wale wazee wa Kiambu. So make sure tukitoka hapa tumejaa nini? Kwa sababu kunina yes man, na nyinyi ni wazuri sana, mnakaa sambamba na wamama wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena sana. Mimi napendaga wamama wa kanisa sana because women of God, women of God, women wa guild, nyinyi wote Mungu anawapenda sana sana sana. Mnanikumbushaga hata kuna wenye nimeona hapo wako wanapenda wote hairstyle ile ya imesimama hivi. Inaitwa kinki. Afro kinki kama ya Shebesh. Kuna imesimama hivi. Wanapenda zile gari za Harrier. Mnajua Harrier?
Umeona sijawadanganya? Si nimesema ukweli? Hebu onyesha hiyo Afro Kinki tena. Si ndio? Si ndio hiyo? Sasa huyo Mungu amembariki. Wacha nikwambie, hawa wanapenda gari ya Harrier. Unaijua? Ile Toyota Harrier. Wanapenda kuvaa hiyo alafu wanaweka kapilo. Inapanda juu na nywele already iko juu. Hapa kuna kuanga tumafuta tu. Tumafuta tunatiririka tiriri tiriri. Wanafikanga hapo, wanakuona, wanakuita. We kijana. Huwa wamebakisha kutuita Ben 10. Alafu wanachukua wanakalia gari, baada waendesha vizuri kama wanaume vile wanaume wanaendesha hivi. Wanavurutanga steering mpaka hapo mbele. Alafu ni Wananyuki na amebarikiwa hapa amejaa. Iko kwa dashboard, iko kwa steering. Sasa hata anaweza piga kona na kifua. Anaenda hivi, anafika hapa kwa mto hapa, akiingia Nanyuki town, anapigwa nao kabump ka mwisho. Unaonanga ameendesha, hii ni kioo ya driver, amesonga mbele, unaweza dhani hiyo mama amekalia mtu hapo mbele. Lakini ameshika, inaruka bump na wanasikiza wote ngoma za Kikuyu. Wanaweka loud na vioo ziko chini. Anaongeza volume. Hiyo saa ni bump, anaruka hivi, anaruka bump hivi, hiyo ya mwisho. Alafu maybe anataka kuingia hapo kwa mafuta, kuwekewa mafuta, hiyo Total. Akifika hapo, saa ingine anasahau, anakataa kukata hata na mikono, anakata na kifua, unaona akifanya hivi. Ukiona hizo dalili unajua umefika wapi? Kwisha, wajipigieni makofi watu wa Nanyuki. Na mama kama huyo ni wa kanisa aende kutoa testimony. What do you expect? Unasikianga tunataka kumuita Mama Monica ako na ushuhuda. Anakuja akisema asanteni, na wanakujanga wakitetemeka. Asanteni. Alafu mnawaona eh? Mnawaona? Kwa nini nimedanganya? Sasa wanakujanga wanajaribu kuongea Kiswahili lakini inatoka na Kikuyu. Anakuja unasikia tukumie ni Yesu Kristo. Niko na ushuhuda. Juzi nilikuwa nimelala, nikasikia kitu inanisukuma kwa roho. Alafu anakuanga na hizo my effect, sound effect. Nikasikia kitu inanisukuma kwa roho. Nikasikia tu msukumo, msukumo, msukumo. Nikauliza Ngai, ithe wa Njoro niwe? Akaniambia sio mimi, I am dead asleep. Nikasikia tena msukumo wa, nikajua hii ni ndoto ya ukweli. Bwana asifiwe. Tukumie Yesu Kristo. Sasa inasukuma msukumo. Nikauliza Baba Joro, ni wewe tena? Akaniambia I am dead asleep darling. Nikasikia tena msukumo, msukumo. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu hiyo misukumo ilikuwa kadhaa. And I think finally Mungu amenibariki na mtoto.